Wa taifa letu la Kenya, ma DVD.
Busia hoye! Busia hoye! Hebu weka mkono juu nione kama Busia imefika. Asante sana. Mimi nataka tu niseme Busia, nyinyi ndio gateway yetu na biashara kwa East African Community. Mimi nataka mufahamu kwamba katika trade yote ya kitaifa, number one trading country yetu ni Uganda. Tunaelewana kabisa? Lakini pesa zikitoka kule Uganda zikienda kwa trade hapa, what percentage do the people of Busia get? Tunaelewana? What is the percentage? Na hapo ndio mimi nataka musikize sana kwa makini hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu juzi tumekuwa kwa kongamano la governors, na governors wote wakaambiwa na balozi wa Amerika kwamba yeye amekuwa akipendekeza Kenya kule ng'ambo. Swali lake la kwanza ni kwamba why Africa? Ukishamaliza why Africa, unakuja why Kenya. Ukimaliza why Kenya, ujiulize why Busia or why not Busia. Tunaelewana? Kwa hivyo nyinyi kama county mkileta fujo, who will come and invest here? That is the question. Tukienda nyumbani tujibu. Na mimi nilikuwa pahali siku moja na nikauliza, which is the most risky county to invest in today? Sijataja county yoyote, but I want you to ask yourself, eh? Si nyinyi ni ndugu zangu? Si nyinyi dada zangu? Just ask yourself, are you a risky county to invest in, or are you a county that will invite investment and job creation? Wewe jibu hilo, ukijibu hilo basi utakuwa ukijenga Kenya. Na mimi nataka niwaambie sasa, wengine walikuwa wanasema kwamba Mheshimiwa Ruto haangalii watu wa magharibi. Mimi nataka niwaambie saa hii mkubwa wa ushuru wote katika Kenya nzima anaitwa Mulongo Humphrey, mtu wa Mirembe. Mimi nataka niambie watu wa Busia, yule atasimamia mashtaka yote katika Kenya hii, wa kwanza alikuwa Tobiko, wa pili amekuwa Haji, wa tatu ni kijana anaitwa Renson Ingonga, tena wa jamii ya hapa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, mlikuwa na mama ambaye alikuwa controller of budget, Agnes Odhiambo. Sasa rais amechukua Agnes Odhiambo kusimamia miradi yote ya serikali Kenya nzima kama government delivery service. Wa Busia, abana befwe, abana befwe. Tulipokuja hapa tukamwambia earthquake imetokea, mkafikiri ni mchezo. Nimeona earthquake. Rais wa Kenya ni nani? Ni nani? Ni huyu? Ni huyu? Ni huyu? Sasa niambie, kuna rais mwingine? Yangu yameisha. Asanteni sana.
Wacha nimpatie huyu kijana anaitwa Ndindi Nyoro, ndio chairman wetu wa budget. Awasalimie 1 minute. Alafu.